Nimesema Odinga family is very greedy. Sijaona family tarmac inaenda mpaka kwa gate and that's it. The rest of the neighbors are paupers.
You are a liar.
Mi natoka Bondo. Come slowly. The greediest family in Kenyan politics is the Odingas. Fanyeni vile mtataka. Hebu niwaulize. I can see you Kenyans grooming Winnie Odinga to be a politician by force.
Nani? Nauleza wewe.
Because you do not want to move away from this culture of baba ya nani. Baba ya nani alikuwa politika. Baba ya nani ndio anafaa. Hii familia ndio inafaa.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Kenyans, when will you move away from poverty mindset? You are training a billionaire child who has already inherited billions to be a leader.
Nice.
These are things that are making me very angry.
Jesus! Jesus is Lord.
You are grooming that girl to be a leader.
Nice.
And what is Winnie Odinga going to do that the father did not do to Kenyans? Wakenya wenzangu.
Chai.
What is Winnie Odinga going to do to Wajaluo wa mashinani? Sisi Wajaluo wa mashinani wa Bondo that Raila Amolo Odinga did not do. Who bewitched Kenyans?
Allah. Allah.
You know, I see this girl being groomed and anaokota English na Kiswahili na Kijaluo hapa na pale
Allah.
Chai.
to make the crowd going.
We don't care.
Guys, it is high time you wake up.
Shut up. Funga mdomo yako.
Eh?
Shut up.
Siasa mbaya, maisha mbaya.
Hii tuhusu.
And you are not ready to stop. What is Winnie Odinga going to do to Kenyans that Raila did not do?
God have mercy upon us. Very interesting.
Hiyo ndio swali yangu.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Kama sio culture of choosing the who is who's in the office and giving them the money while the wananchi are dying of hunger. No hospital, no water, no roads, no nothing. We are giving people who already have money opportunity to collect more money. And we are not going to do this. Wakenya, nimekataa.
Is there anything wrong with your head?
Wacha nirudi kwa normal mode yangu. Politics is not my cup of tea. We will revisit. We will revisit. Ujinga ndio hatupendi. Winnie Odinga manadi makoro huketo na makao dwa baro godo wiwa ni mtoto ya baba. We cannot move on from the Odingas.
Yes.
We cannot move on from this family. Let me play music because I'm very angry. This family have billions of billions. And the normal Kenya is writhing in poverty. A pregnant mother is going to die on the roadside because there is no hospital.
What?
And the money that should be used for doing these things, hawa watu wameweka kwa bank. Are you guys listening to yourselves?
Hapana.
Nimekasirika. 2026 politics is not going to be what you want to hear. Because we are not going for this cheap politics you guys have been doing here.
Wewe ni nani?
Tumekataa.
Wewe ni nani?
Mimi nimekataa.
No, dey where God keep you, abeg.
You have to start looking at the future of your children. Hebu mnipatie music hapo. For now, politics is not my cup of tea.
Unasikia wewe?
We will revisit. Nipatieni music hapo.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Kwani mimi nilizaliwa Tanzania?
Jesus.
Kura ni kitu ina take 100 years to prepare for.
Next question.
You take 100 years to go and prepare for kura. What's wrong with you? Hiyo ni swali gani?
Baada ya Nyako kulecture Oburu Odinga, kwanza Nyako alianza kulecture Raila. After Raila amepotea, akalecture Oburu. Alisema Oburu ni mzee. Sasa hivi vimemtoka kwa Oburu, vimempeleka kwa Winnie Odinga. Mimi nakwambia amepiga huyu dem lecture ingine mbaya sana. Na isitoshe anatulecture sisi wa Kenya kwa kujaribu kusupport Winnie Odinga mazee. Wewe usikii Nyako anasema sisi wa Kenya ni kama tulilaaniwa. How comes hatuwezi change mind tutoke kusupport royal families tusupport watu wa chini kama sisi yani? Nyako anasema tutatoka kwa hiyo upuzi lini? Tuache kusema ati huyu ni mtoto fulani, huyu ni mtoto fulani, tumsupport kwa sababu anatoka kwa familia fulani. Nyako anasema hii mchezo wa Kenya tuko nayo tu sasa tumejiweka tu kwa Winnie Odinga kwa sababu alikuwa wa Raila. Anasema hiyo ni upuzi mazee.
We must tell the young generation to wake up from impunity and praising people that will not show up at your funeral. I am a voice. And we are not going to entertain bullshit. Wakenya wameteseka ya kutosha. You are pushing Winnie Odinga to be a leader. A leader of what? Nendeni mkaninyonge.
Yesu!
What did you say?
We are tired of this Odinga's family.
70 years old.
It is time for other Kenyans wapewe pia chance.
Hakuna.
Raila refused to call me TikTok president. Why?
Come again.
Why did Raila refuse?
You are a liar.
Go back to the video we made with Raila. Me introducing and shaking his hand. I come from Sakwabondo, your backyard. My grandfather was your father's best friend. I am so and so. I live in Germany with my children. I am the TikTok president. Tell me why Raila refused to crown me TikTok president.
Really?
Akaniita TikTok champion. The Odingas don't like competition. They don't like somebody coming above them, you know? Because they were anointed to eat Kenya forever.
My God.
Yes, they were anointed to eat Kenya for the rest of their lives. Nimesema.
My friend.
Odinga family is very greedy. Sijaona family tarmac inaenda mpaka kwa gate and that's it.
Jesus,
The rest of the neighbors are paupers. Mi natoka Bondo. Come slowly. The greediest family in Kenyan politics is the Odingas.
Surely. Surely.
Fanyeni vile mtataka. Nimesema. Let me go and take shower because I have said it. Fanyeni vile mtafanya.
Lakini sasa nimegundua kumbe Nyako ni kama pia ako na beef, cause unasikia anasema ati ile time alienda kuona Raila Odinga, Raila alisusia, alikataa kumuita the TikTok president. So ni kama Nyako ako nako ka beef na ni kama ameka postpone, sasa amekaweka kwa Winnie Odinga mazi. Hiyo nayo inakuwa ngori. Sasa juu baba hakumuita TikTok president, ni kama hiyo grudge bado ako nayo. Lakini kuna point moja amemake nikakubaliana na yeye. Wewe unasikia, but I'm not sure. Watu wa Bondo mtuambie. Yaani unataka kuniambia lami imetoka tu kwenye ilitoka ikaenda paka kwa boma ya Raila peke yake. Ikafika kwa boma ya Raila ikaishi hapo. Kwa Nyako anasema ye ni mtu wa Bondo na anajua. So mi sielewi how comes, by the way, lami itoke tu kwa lami ingine kwa highway iende tu kwa boma ya mtu mmoja. Unajua hata kama tunasema Nyako ana criticize sana, tunafaa tu consider facts. Wewe kama shabiki ama wewe kama fan wangu ama fan wa Nyako na unatoka hiyo county yenye Nyako anasema ati barabara imeenda tu kwa Odinga's family peke yake, hebu tu confirmie. Na wewe unaona hii maneno Nyako anasema ni ukweli na inafaa kuzingatiwa ama pia anaongeza ndani tu chumvi chumvi? Cause mi kuna kitu moja nimeshikilia kwa Nyako, na Nyako amesema inafaa Wakenya tuamke, tuache hii mchezo ya ya kuinamia sana hizi royal families. Ati kwa sababu baba yako alikuwa MP, sababu baba yako alikuwa president, sababu baba yako alikuwa governor, ati pia wewe tukupatie kura. Hapo mimi naona Nyako anagonga ndipo.